Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, hali shwari kabisa.
Naona leo mmekuja chikosi chizima.
Mimi nimekuja kazi, wengine sijui wamekuja nini, wanaweza wakaeleza, maana si kawaida yangu.
Ala. Ala.
Naangalia kichwa nashangaa kichwa cha Bili na kijua hiki ni kichwa tofauti sana. Hiki si cha Bili hiki.
Lucky Riano.
Vipi baba?
Hassan anajua vichwa vyenu.
Ehe.
Hivi kulikoni leo?
Unajua kwamba ikiwa siku ya Ijumaa, lazima tuhakikishe kwamba tunapea msikilizaji shajara ya wiki na tumwambie nini ambacho tumwandalia, manake hii weekend si weekend ya kawaida.
Ndio. Ehe. Ndio.
Miamba wa soka Liverpool
Naam.
wanamkwangura Man United.
Ndio. Ala. Sasa kabla ya kukwangurana.
Na sasa angekuwa mwanahabari wa haiba,
Naam.
Na mwenye kunga.
angesema Liverpool na mwenye kuzingatia kunga na kaida za wanahabari, angesema Liverpool wanacheza dhidi ya Manchester United.
Ehe. Ndio. Naam. Naam. Achie hapo.
Si kumkwangura, sasa usio wanahabari tena, ameweka hisia.
Sikukwangura, kupapura, sijui nini, kuzaragaza. Wacha muulizeni swali.
Manake mechi ya mwisho.
Lucky.
Muulize kabla hujaangalia shajara weekend.
Statement inasema kakako ana mke. Ukiwa na kaka wawili au watatu utasemaje? Na wote wameoa.
Kakako ana mke.
Ana mke. Na wakiwa kaka zako wawili watatu na wote wameoa utasemaje katika muktadha huo?
Kaka zangu wameoa.
Yaani anajaribu kusema mimi kaka yako Hasani na nimeoa.
Ehe. Ndio.
Lakini si mimi peke yangu. Una mimi, una Mbaru, yani kaka zako ni wengi na wameoa, sio?
Ndio. Naam.
Ehe.
So nisemaje kwa wingi?
Kwenye hiyo statement, kwenye kaka yangu ameoa. Sasa kaka zako, kaka yangu ana mke. Sasa ikiwa kwa wingi kaka zako wana
Wake.
Okay.
Oh, kaka zako Oh, kwa hivyo unarejelea wanawake.
wanawake.
Sio wanaume, unazungumzia wana. Unajua kuna wanawake, mwanamke wanawake. Na kuna mwana
na mke.
Utakavyoelewa wewe, lakini cha msingi ni kwamba
So, wewe umesema kaka zako wanawake.
Wanawake. Oh, naelewa.
Unapumua kidogo ndio.
Lakini unaelewa?
Wana sio kaka zake wanawake. Yaani kaka zako unajua, unamaanisha kaka zako ni wanawake.
Ina maana ni wanawake. Ni wanawake.
Umeona eh? Alafu sasa kuna sababu kwa nini ni mwalimu. Umeona alivyoshika haraka.
Umeelewa? In other words unasema wale ndugu zako wanaukeuke. Lakini nafikiri tunachokisema kikubwa hapa, ligi hapa nyumbani itaendelea.
Naam. Naam.
Gor Mahia baada ya kufanya vizuri klabu bingwa bara Afrika, wamefuzu, watacheza na Al Hilal.
Naam. Naam.
Wana mechi ya ligi, wana mechi kubwa sana dhidi ya Ulinzi. Kumbuka Ulinzi ilifungwa na bao moja.
Bao moja, naam.
Naam, walifungwa. Na Talanta itacheza na Sofapaka. Gumzo kubwa ni Jacqueline Juma.
Dhidi ya Robert Matano.
Juma anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa mkufunzi ligi yetu ya soka.
Naam. Ndio. Ala.
Tunasubiri kuona dhidi ya Matano, na Matano alipigwa.
Aliumwa. Na Tusker.
Dhidi ya Tusker. Lakini pia polisi wanacheza na Shabana, na polisi wamerejea nyumbani, wao wanalenga Zamalek. Na hii polisi nimeitaja makusudi nikamleta Lucky.
Naam.
Inacheza na Shabana. Shabana wao walikwenda sare mechi yao ya kwanza dhidi ya Bidco.
Na polisi hawajapumzika.
Hawajapumzika, wametoka wapi? Ethiopia.
Safari. Naam.
Na huko Ethiopia angalau walimtoa Ethiopia, alafu hasira ya wale watoto wa kike ikaishia kwa Police Bullets.
Naam. Naam.
Wakatutoa finali ile ya CECAFA. Nimemleta Lucky hapo angalau dakika moja kuizungumzia hii polisi.
Naam.
Manake mpaka jana nimekuja hapa.
Naam.
Tukizungumzia wagombeaji wa urais.
Ndio.
Na we Nabili ukasema hatutafukuzwa kama Lucky alivyofukuzwa.
Kama Lucky. Naam.
Lakini nikamwambia Lucky, manake msema je, huyo aliyomfukuza Lucky ni mgombeaji wa urais? Sasa nikauliza ni yupi, maana Lucky amefukuzwa kwingi. Sasa Lucky ulikuwa stadium announcer timu ya polisi.
You have to withdraw.
Polisi ikicheza dhidi ya
Kwa hivyo nimefukuzwa kwingi wapi?
Baruk, si wewe ulikuwa hapa Lucky akichukuliwa studioni juu kwa
Oh.
Tukae kwa mada.
Umeuliza swali, umeuliza swali.
Alikuwa anakuelezea kwamba umefukuzwa
kwingi. Na wewe hutaki kusikia, bado unalichokora chokora. Najaribu kukwepa lakini ananiregesha.
Hobela, hobela.
Bwana alibebwa hata sijui alibebwaje.
Sasa
Kumbe si hapa, pia viwanjani.
Najaribu kukwepa, yeye amening'ang'ania tu king'ang'anizi.
Lakini sasa ni sawa. Haya, bismillah.
Hiyo polisi uliona siku ile Ethiopia?
Stadium announcer.
Unaionaje? Na alilipwa pesa nzuri.
Ala.
Ogusu alicheza kama yeye.
Unajua Lucky, juzi ankuja hapa. Baada ya gumzo akatupatia shilingi 1000 moja na bili. Nikamuuliza ni pesa ya nini? Akatuwepa hiyo pesa mpaka saa hizi iko kwenye gari pale. Sijaitumia.
Kuna ile Talanta hela ya waziri.
Maana sijui ni ya nini.
Kuna hii aliochukua akiwa stadium announcer, polisi ikicheza na Kofi ya Ethiopia.
Ndio.
Na kuna hizi anakusanya kusanya kwenye Maybets. 50, 40, 50, 40.
Kwa hiyo iko vizuri. Manake mara mwisho pia wewe umekuja ukafanya gumzo hapa, ulitupatia shilingi 10,000 10,000, tukafikiri
Na hizo 10 10 nikamwambia jamani, nimekwenda Talanta Hela nikapewa na waziri. Tule sote.
Hizo 10 10 tulifanya utafiti tukapata zatoka kwa chairman. Ilikuwa lunch hapa.
Lunch ya chairman. Ya chairman.
Ilikuwa mkurugenzi. Si chairman, sipendi urongo. Ilikuwa iftari ile.
Kwa hiyo bwana, mimi ulaki nataka niambie, mimi huwa sipendi kutumia pesa kama sijajua imetoka wapi. Iko pale kwenye gari.
Nitakueleza. Nitakueleza.
Alikupa ile noti ama kwenye simu?
Sasa alitoa cash.
Hiyo usitumie.
Bwana.
Hiyo imetoka kwa mganga.
Bwana we.
Yeye na Bilimia wanapokezana ndani. Tukio jingine kubwa, kuna mechi kubwa Serie A, Inter na Atalanta.
No.
Saa 3:45. Tungeutangaza huo mpira, lakini tumemhurumia dada yetu Kate Kulo.
No.
Maana jana tumechukua kipindi chake mechi ya Chelsea na Servette.
Mechi ya Chelsea na Servette.
Na umeona draw klabu bingwa bara Ulaya.
Naam.
Watu wamechanganyikiwa sana hizi draw.
Mimi pia sielewi.
Na ni makundi yale manne na timu 9-9.
Naam. Naam.
Sasa hakuna hati nyumbani na ugenini.
Yaani kucheza kama Real umecheza Real nyumbani, tukutana na Girona ugenini.
Ni ligi. Sasa draw itakavyokuangukia, unakuta kama Liverpool wao watakuwa na Real Madrid nyumbani, alafu watakwenda Juventus. Ni timu kama 36 wataanza Septemba 17. Na nafikiri tuseme baada ya huu mkondo wa hatua ya makundi ndio watu wataanza kuyaelewa haya mashindano.
Naam.
Na unajua ni kwa nini wanafanya hivi?
Naam.
Miaka michache iliyopita unakumbuka kuna baadhi ya vilabu vilitaka kujitenga.
Yes, Super League.
Super League,
Madrid,
Hawa kina Real, kina Juve,
Juventus,
Barcelona.
kina Manchester United.
Naam.
Manake wanadai nyinyi Champions League UEFA mnatengeza hela nyingi sana na sisi ndio wenyewe tunazileta hizi hela.
Yes. Na hatupati kitu. Naam.
Sasa jamaa wakawazia UEFA waipanue hiyo ligi, wapanue donge marupurupu, Bas kujaribu kuzima hiyo ligi.
Ndio. Mgao uongezeke. Okay. Alright. Okay.
Na Laki alikuwa na wasiwasi kwamba timu yake ya Liverpool baadhi ya mechi watacheza ni dhidi ya Real Madrid.
Naam.
Real Madrid,
Na Real Madrid jana imeenda sare dhidi ya Las Palmas.
Bwana Madrid bado.
Kylian Mbappe kidogo, Mbappe.
Madrid Hawakumhitaji.
Walimhitaji Mbappe kweli? Nilimwambia Laki jana.
Hawakumhitaji kwa sababu Mbappe alikuja kwa timu ambayo ilikuwa ni timu bora ulimwenguni.
Naam.
Na saizi Mbappe amekuja katika timu ambayo anadhani kwamba focus itakuwa kwake. Anapaka kamera zake ambazo zinamfuata yeye uwanjani. Kwa hiyo ako na pressure ya kuperform na ako na pressure ya kutengeneza jina.
Na naangalia sasa wamekwenda mechi tatu.
Bwana we,
Hii itakuwa ya 4 dhidi ya Real Betis siku ya Jumapili. Na unajua vyombo vya habari vitaanza kumuuliza ni lini utapata bao la kwanza la Liga.
Na pia wataanza kuvurugana wenyewe kwa wenyewe.
Uliona picha yake na Vinicius Junior?
Yes. Kama si Vinicius ni Jude.
Ni Jude. Umeona bado ile chemistry haijapatikana.
Ana shoot mahali hafai kushoot.
Maana afu ukiangalia pia ule kijana mdogo Endrick akiingia pale ana mkubwa.
Kuna utofauti kwa sababu hakuna pressure.
Naam.
Yule Mbappe atakuwa mzuri akicheza upande wa kushoto.
Kushoto, sio?
Lakini sio katikati.
Katikati kidogo
Hata Jesolu angekuwa akicheza pale ingekuwa
Joselu
Katikati
tofauti.
Kwa hiyo Carlo Ancelotti ana kazi. Bwana, kabla ya kuondoka siku ya Jumapili tuko Alaska. Alaska Grill.
Sio Kimao.
Unapamanya?
Napaona.
Sijafika mimi, lakini kuna kijana tulikuwa naye hapa anaitwa Boniface Kimanzi.
Naam.
Amepasifia sana.
Ndio.
Tutakuwa na Maybets, Alusa ameahidi zawadi.
Naam.
Ameahidi michuzi.
Ndio.
Na wakati natoa ubashiri wa hii nilikuwa na Lucky na Manucho.
Naam.
Nikasema kama ilivyokuwa weekend ya kwanza, weekend hii timu zote kubwa zitashinda mechi zao.
Naam. Ala.
Arsenal wataipiga Brighton. Chelsea wataipiga Crystal Palace.
Ndio.
Mimi nasema hivi, Man United itaipiga Liverpool.
Ala.
Yeah.
Hiyo si timu kubwa. Umesema timu kubwa zote zitashinda.
Sasa tuseme hivi, Jumatatu tukija hapa, kama timu yako ilipoteza, si miongoni mwa timu kubwa.
Naam. Ndio. Naam. Okay.
Ndicho tunachokisema.
Tuweze kukata mzizi.
Heshima itadumu. Timu zote kubwa
zitashinda weekend hii. Haya, ripoti ya polisi yasemaje?
Oguso.
Oguso. Si vijana wamerejea.
Okay.
Baada ya kuandikisha ushindi kule, wanajiandaa kuonana na Zamalek.
Naam. Okay.
Hamna kikubwa zaidi.
Tunarejelea stadium.
Stadium.
Stadium announcer. Mlimalizana, hakuna cha kudaiana.
In fact ilikuja kabla nusu, alafu baada ya shughuli ikatua.
Na walinipatia ripoti ulifanya kazi nzuri sana kijana wangu.
Nipe mkono baba.
Tuendelee namna hiyo.
Asante.
Na yule aliyekufukuza pale uwanjani tutamfukuza wakati kiongozi mwingine ameingia ofisini.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Rais mmoja.
Yule. Rais Hussein Mohamed.
Maiko yupo idara ya commercial.
Naam.
Aliniuliza juzi.
Naam.
Lucky na Mbaruk Gumzo la siku ya Jumanne.
Naam.
Ile hamkani ile ya ni uzinduzi tu wa Hussein Mohamed kugombea urais wa FKF.
Naam.
Wanajiuliza, je, kuapishwa kwake itakuwaje? Kazi itafanyika? Nikamwambia mbona? Akaniambia the energy you guys had it. Nikamwambia basi hukufuatilia ile sherehe. Ile sherehe yenyewe imefanyika kama speech ya Hussein Barack Obama.
Bwana we. Autoki huku, autoki huku, teleprompter hapa, yani
Ukimwona unafikiri kwamba anatoa akilini.
Sasa hizi na usiweke hewani Mbaruku.
Nizime mic.
Wagombeaji, unaweza ukazima.
Nizime. Okay. Ala.
Wamejiondoa.
Kweli?
Hutomsikia mtu yote anagombea.
Ala.
Rais ni mmoja.
Nilisema kama si Huseni
ni Hasani, wajukuu wa Mtume.